This is the time tuko na wanakamati wapya peke yao. I think it's a challenge, lakini nataka kuwashukuru because they are ready to support the school. Board members, I welcome you to school and you do what is supposed to be done so that we see our school growing from one step to another.
Leo tumekuwa na mkutano wa board mpya na naona board mpya iko represent area, kuna maengineer, kuna wafanyabiashara, kuna accountant. So nataka kushukuru serikali kwa hiyo kuleta watu wenye wako na very many experience kwa shule. Naona wakiendelea hivyo shule mingi itaendelea, isikuwe tu hapa Bunangeni pekee, lakini ikuwe kwa shule zote.
Nataka nimshukuru mwalimu mkuu kwa kazi nzuri ambayo anafanya, matokeo mazuri ambayo anapatia shule yetu. Namwambia tu mwalimu aendelee na huo moyo pamoja na wote, tukue pamoja, tukue kitu kimoja, alafu ikiwezekana shule yetu iende mbele.
Ningependa kuuliza wazazi waangalie mambo ya wanafunzi sana. Tunaona hapa shule wanafunzi wengi hawakuji shule kwa sababu na labda mambo ya fees, lakini naomba mlipe fees. Wasipokuja shule hatutapata matokeo mzuri. Bunangeni imekuwa inatoa matokeo mzuri kwa hii region sana. Ni shule ya hii region, wanafunzi wanatoka kila mahali, na ni shule imefanya wanafunzi wengi kutoka hapa kwenda university. Sasa hivi ukitembea mahali popote unaona wanafunzi wako university because of Bunangeni Secondary School. Naomba wazazi wa support hii shule. Vile tumeambia shule iko na madeni ya milioni 3 na shule haiwezi endelea na hiyo madeni. Hata kama hamna pesa, mlete kuni, mlete mahindi ili wanafunzi wetu waendelee kusoma. Naomba mtazingatia hiyo. Alafu tena naomba tena wazazi, mara mingi tukiitisha mkutano naona kama wamama wanakuja shuleni tu. Wababa hamkuji shuleni. Mjaribu kusupport. Sasa wababa msipokuja shule, wanafunzi wanaona kama ni wamama tu ndio wanategemezwa familia. Tunaomba wanaume mkuje pamoja na shule ndio tusaidie shule zetu. Na kama una shida ya fees, ukuje shule ongee na mwalimu tuone vile njia tunakusaidia. Alafu pia tunaomba kama CDF, CDF imetusaidia sana. Hata tumenunua shamba na hapa tuna expect hata labda school bus kwa hii mwaka. Tunawashukuru kwa kutusaidia na muendelee kusaidia ili wanafunzi wabaki shule. Lakini pia serikali jaribu kuleta pesa shuleni. Kama hii term unaona tunaendelea, serikali imejatuma capitation, ijaribu kutuma capitation ili maslahi ya shule iendelee.
Ningependa kuambia wazazi ya kwamba walipe fees. Hii ni wakati wa harvest. Please wazazi mlipe karo vizuri. Leta mahindi, mahindi we are talking at 130 per koro. Clear fees and we will be happy. Siamini watoto kuwa kwa barabara kila mara. Naamini hao watoto kama wamekaa darasani tunawafunza, hao watoto watafanya vizuri, lakini wakiwa kwa barabara kila mara, please, ni mbaya sana. Hawa sasa wenye wako na watoto especially form 4 karibu 14 wangali na wazazi nyumbani, ambia hao watoto wakuje shuleni. We are ready to. Others are learning very well.
Ningependa kuhimiza wazazi wetu wa Bunangeni Secondary School ya kwamba tuko na madeni mengi sana kwa hii shule, karibu milioni 3 ambaye tuko nayo nje kwa wazazi huko. Kwa hiyo mimi nahimiza tu wazazi, ikiwezekana tusifuke mwaka na hii madeni, walete hizo pesa zirani shule. Na hapa huwa tunafanya, huwa tunalipa money in kind, fees in kind. Wanaweza kuleta miti, wanaweza kuleta matofali, hata mwenye ako na mboga, maziwa na chochote ile naweza leta kwa shule, tuiconvert nisaidie shule.